My husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Yeah, 6 months.
Unataka?
Nipende.
Unanipenda kama nani? Mimi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea ama ni yeye?
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu.
Babe, like seriously? Like seriously? All this year hujani miss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza then you will know what next.
Kama wait, kuna hapa. Nani hamtaki kusema ukweli hapa? Jikuna hapa. Hapa kwa ni mguu. Najua ujinga
Na si mlisema hamwezi fanyiwa kitu?
walisema hivyo, jikune.
Walale chini kwanza.
Laleni chini, jikune, jikuna hadi mlale chini mkauke. Mimi ujinga sitaki. Jikune wewe. Wewe kwanza wewe ndo una
Nataka nikwambie ndugu, huyu kijana vile mlikuwa na yeye hapa, hii mambo ambayo alikuwa anawaambia si ya ukweli.
Aje tena?
Mambo gani hiyo?
Sasa unajua vile mlimwambia aende akaleta hizo vitu, yeye achaenda kuleta vitu zote.
Kwani ameenda?
Sasa saa hii naona analeta hiyo title deed ya shamba peke yake.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am Manga ONDIEKI KENYA. For those who are coming for the first time, naomba make sure you subscribe, and for the returning subscribers nawaambia I love you so much. So mazee, last time tumekuwa hapa na Moraa, tulikuwa na Benja. So Benja ni kama alikuja kutupima pima. So lakini vile tulimaliza hiyo video hivi akaniambia wacha kimbie alete document. So nikaona huyu jamaa anasumbua sana, since tulikuwa tunaongea naye najaribu kumuongelesha vizuri, alikuwa anasumbua sana. So nikaona wacha niite daktari hapa aweze kutusaidia, sababu hata sahii alitoka aliniambia anaenda kuchukua document alete. Mi sijui ameenda kuleta nini na nini, of which mi sijui. That's why hata nimeita daktari ndo atuambie ukweli, huyu jamaa ametupangia nini, sababu najua tukiwa peke yetu bila daktari huyu jamaa anasumbua sana. Before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi. So Moraa, uko aje?
Niko poa.
Daktari uko aje?
Niko salama kabisa ndugu.
So unajua Benja alifika hapa, so vile uliniambia huyu jamaa anatutafuta, so tulikutana na yeye, lakini kuna mchezo alikuwa naye anatuambia mara amekuja na 50K, mara anasema Moraa aseme pesa zake ngapi in total, anataka aseme ziko ngapi ndo ampe, mara anasema ziko kwa bank, mara apewe 2 hours.
Hadi hatumuelewi sasa.
So nikaona huyu jamaa ni kama anatusumbua kidogo. Sa at long last aliniambia wacha atoke aenda achukue hizo documents aleta ati 50K ziko kwa gari, so wacha aenda achukue hizo do alafu aenda alete documents.
Ziko kwa gari. Yeah.
Sijui kama alinipima, so umefika mbele yake sasa sijui ako wapi. Ndo nilikuwa nataka kutusaidia tafadhali, juu Moraa anataka kuenda kufanya kazi yake, tusikae kwa hii mambo sana. So huyu jamaa unamuona penye yako na mpango wake ni upi kwanza?
Sasa nataka nikwambie ndugu, huyu kijana vile mlikuwa na yeye hapa, hii mambo ambayo alikuwa anawaambia si ya ukweli.
Aje tena?
Mambo gani hiyo?
Sasa unajua vile mlimwambia aende akaleta hizo vitu, yeye achaenda kuleta vitu zote.
Kwani ameenda?
Sasa saa hii naona analeta hiyo title deed ya shamba peke yake, na naona ako hata hiyo line ambayo wanatumia kuongea sio hiyo iko na pesa.
Hiyo line wanatumia kuongea na Moraa sio line iko na pesa?
Hiyo line sio hiyo iko na pesa.
Na huyu jamaa si anatuambia ati 50K iko kwa gari nini nini, pesa iko kwa bank.
Kwani hivyo amekuwa akitupima. Kwani ameenda?
Ni kwani ako na line ngapi?
Huyo jamaa ako na line mbili na unajua pesa nazo ziko kwa simu lakini siko kwa account. Kuna line ambayo ako nayo iko kwa simu, imewekwa kwa simu ndio imebeba pesa.
Oh, ile yani line ameconnect nayo kwa account. Ako na line ameconnect nayo kwa account.
Kuna hiyo line ambayo wameconnect kwa simu ambayo iko na pesa, inabeba pesa kiwango ya juu. Sio pesa iko kwa simu.
Hivyo pesa zangu ziko.
Oh.
So ni kumaanisha kwamba hii line wanaongea nao, say maybe hii namba yenye tunajua sio namba iko na pesa. Kuna namba ingine ako nayo amelink na akaunti ya benki.
Kuna line ambayo ametumia, ameregister na account number kwa bank na imeconnectiwa na simu. Sasa hapo kwa simu anaweza tumia kama app kutumia mtu pesa, sio lazima aende kwa bank. Sasa hiyo line ndio imebeba pesa, ndio imebeba kila kitu. Hata hiyo pesa ya biashara inaingia kwa account. Sasa hiyo account ndio imebeba kila kitu na hiyo line moja.
Oh, na huyu jamaa anatuambia kwamba 50K iko kwa gari nini nini vitu kama hizo. Na sasa umesema ameenda kuleta sasa hii ameendea, si mpango wake ilikuwa sababu ameniambia acha aende achukue document. Ameenda kuchukua document gani hiyo umesema?
Saa hii naona anataka kuleta hiyo title deed peke yake ya shamba na naona ni mgumu kidogo kutoa hizo vitu, lakini atazitoa tu. Kwa saa hii tayari vitu iko na ni vile amekuwa mgumu kidogo kutoa.
Na mbona hataki kutoa? Mbona hataki kutoa hizo vitu?
Unajua huyu ndugu amepiga hesabu kwamba ile vitu ambayo Moraa alikuwa amemtumia ni mingi zaidi. Sasa na unajua pia yeye ameshapata profit kwa hiyo kazi ambayo anafanya ya biashara. Na unajua vile Moraa yeye ana demand vitu zake, akiweza kumpea atabaki na kidogo sana. Sasa ndio maana ana sita sita, hataki kuleta hizo vitu. Lakini atazileta leo, anazileta leo leo. Leo ndio siku yake ya kuleta hizo vitu.
Ndo tunataka afike, sababu kama ameenda ametudanganya, amesema ameenda kuleta documents. Mimi nilikuwa nadhani sasa anaenda kuchukua kila kitu alete atutoe hapa. Sasa kama umesema ameenda kuleta document ya shamba peke yake ya ni title deed, so definitely hiyo iwezi ikatusaidia, sababu kama alikuwa leta kila kitu, mbona aende kuleta document moja? Definitely hiyo ni makosa.
Moja haiwezi tusaidia. Tunataka kila kitu hapa.
Tumekaa hapa sana. Jamaa ulimpea siku 2 daktari.
Tunataka time ya kuenda siku 2.
Unajua hawa watu kiburi ni mbaya. Na unajua yeye aliona kama ile ilikuwa mchezo na nataka nimuonyeshe kwamba hii ni mara ya mwisho. Sasa hizi vitu nataka nihakikishe kwamba hizi vitu zote ziko. Ni vile huyu kijana amekuwa mgumu kidogo. Nataka nikwambie kuna vitu zingine ambazo alikuwa amepea huyu kijana anaitwa Jmo. Jmo kuna documents zingine ako nazo kama hiyo working permit hiyo ya biashara na ako na hiyo document ya gari.
Oh, yaani hizi zingine mbili amepeana kwa Jmo.
Ndio nimeweza kuziona hizo documents mbili. Na ni kwa sababu huyu kijana Jmo hayuko karibu. Sasa huyu kijana Benjamin ameenda kumtafuta kwa sababu yeye ndiye alikuwa amepeana hizi vitu. Na vile tulifanya ile kazi ile siku vile mliona vile atafika pale hawataelewana na huyu kijana Jmo kwa sababu pia huyu kijana atakuwa na demand kitu kwa sababu hiyo ni agano ambao walikuwa wamepanga na hiyo mambo haikuenda through kwa sababu vile walikuwa wamepanga kumnyanyaza Moraa hiyo mambo haijaenda through vile tulikatiza vile uliona tulikata hiyo mambo. Sasa huyu kijana Jmo anahitaji pia yeye akaweze kupata kitu kutoka kwa huyu na vile huyu kijana Benjamin pia yeye aliona kwamba hakuna kitu itabaki. Sasa wanaendelea kukorogana na huyu kijana Jmo kwa sababu Jmo pia yeye anahitaji ile malipo ambayo alikuwa wameelewana.
Oh, so ile plan walikuwa nao si Jmo kujiact kama ndugu yake, so wafike airport ndo amulipe, lakini sasa ikuenda through. So imehappen kwamba Jmo ako na hizo document mbili, so anataka kujilipa nayo ama ni aje?
Ndio nakwambia vile huyu kijana tulifanya ile kazi ile siku uliona huyu kijana Jmo akaona hiyo mambo haikuwa ya ukweli vile walikuwa wamepanga.
Na sasa vile ameangalia vile tulifanya kazi, sasa huyu kijana ameona hatalipwa. Ndio maana ameamua kushikilia hizo vitu, hiyo document ya gari na hiyo working permit hiyo ya biashara. Kwa sababu hizo ndizo kila kitu. Bila hizo hauwezi endelea. Sasa anataka kushikilia hizo vitu. Pia huyu kijana Benjamin akaweza kumlipa pesa kidogo ile ambayo walikuwa wameelewana. Vile wanaenda kumdanganya Moraa kuko kwa airport hati ni ndugu yake. Vile Moraa sisi tuliweza kumuonyesha ukweli, mambo yakajulikana, mambo yakakuwa wazi vile tunafanya kazi. Sasa huyu kijana Jemo anahitaji kitu kidogo ndio aweze kupeana hizi vitu. Hata zipeana bure, lakini tunajua vile tutafanya hizo vitu zikaweza kufika.
Ni vizuri, that's why hata nilikuita sababu tusaidie, sababu unajua ni ngumu sana kung'ang'ana na hawa majamaa, so wananisumbua. So ni vizuri ukiwa hapa. So Moraa usitense, so daktari akiwa hapa tutajaribu sana. So nimesikia Benja saa hii anataka kuleta nini ya title deed peke yake, so tunangoja tu afike, sababu hajafika, alafu tumuulize maswali ingine, mbona hajakuja na kila kitu. So in the meantime guys, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tungoja Benja afike. Peace.